La pili, ninaanza na haya mengine kwanza, ndipo nitaenda kwenye barabara. Si barabara limeshakamilika au mnaonaje? Au ninawaudhi ndugu zangu? Swala la pili, wale polisi walioamriwa na waziri kuhamishwa wameshahamishwa? Jamani, ninauliza RPC huko wapi? Wameshahamishwa hao watu? Njoo kaeleze hapo. Unajua lazima tushikamane tu wote. Waziri ameshatoa maagizo. Au amekosea au amefanya ukweli, lakini ametoa maagizo. Wameshahama hao. Walikuwa wangapi? Walikuwa 9. Umeshawahamisha?
Mheshimiwa Rais, hao askari 9 sijapata majina yao mpaka hivi ninavyozungumza. Nikipata na wahamisha.
Huyu amezungumza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa safari ya mheshimiwa.
Ninakuuliza, ulipokuja hukupewa ripoti na yule uliyemwachia RPC?
Hajanipa ripoti mheshimiwa.
Yuko wapi?
Yuko kule nani Sumbawanga.
OCD wa hapa yuko wapi?
Ametoka, amekwenda kufuatilia barabara.
Waziri, ulipokuwa ukitoa taarifa hizo alikuwepo nani? Alikuwa OCD? OCD alikuwepo na kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa.
Ndio.
Hawajakueleza chochote?
Hawajaniambia chochote. Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari. Na mimi
Sasa uliposikia kwa nini hukuwaita na wewe ni RPC?
Nimewaita, wanasema majina yale hayo 9 hawajayapata.
Yaani OCD hajui watu waliowapanga kwenye kituo?
Mheshimiwa.
Sasa nataka nikueleze RPC.
Mheshimiwa.
Ila watu mnadharau sana. Unafikiri nikitamka sasa wewe unaweza ukaendelea kuwa RPC?
Hapana.
Sasa kwa nini waziri wenu wa mambo ya ndani ambaye nimemteua mimi ametoa maagizo hapa? Hii ni dharau gani? IGP yuko hapa? Tunaye IGP kwenye msafara? Hayupo. Sasa katekeleze maagizo haya kabla sijafika Sumbawanga.
Sawa.
Nikimaliza kufungua hapa naenda Sumbawanga. Nikifika Sumbawanga nipate taarifa umeshamaliza kutekeleza maagizo. Usipoyatekeleza nitatekeleza mimi yangu kwako OCD na yule uliyemwachia.
Sawa mkuu.
Na ndiyo maana mambo hayaendi, watu wanaonewa. Sitakubali katika kipindi changu watu kuonewa. La tatu, ninaambiwa kuna halmashauri ya Sumbawanga, si ndio?